Mama. Mama. Wow. Ah, wanangu Lucy. Jamani, Mama Lucy. Ai, jamani, karibuni sana wanangu. Lucy, mjukuu wangu umekuwa mkubwa jamani. Karibuni sana. Hongera sana. Je, nawapenda wote jamani. Niliwaza nawakumbuka jamani, Mungu mkubwa. Karibuni sana. Nawapenda wote. Lucy, umekuwa mkubwa mjukuu wangu. Karibuni sana. Karibuni sana wanangu. Aisee. Hodi. Bwana Kikoroma. Hodi.
Karibu. Birusi.
Naam. Za asubuhi.
Safi, habari.
Safi.
Karibu.
Asante, nimeita. We, inakuwaje wewe?
Unajua kuna vikazi nafanya fanya ndani huko.
Oho. Anaambie.
Mbona mida hii?
Okay. Bwana, mimi nina shida kidogo. Na maana nimejihimu asubuhi nije nikuone. Yule mwanangu mkubwa yule kutoka mjini kaja na familia yake. Tafadhali.
Yule mwalimu yule.
Naam, ndio yeye huyo. Kwa hiyo nimeona sio vizuri, inabidi nije nitoe taarifa mapema kwamba kule sitotokea.
Basi Birusi, usio na tatizo.
Naam.
Mimi nashukuru tu kupata taarifa hizi. Wewe nenda, taarifa hizi mimi nitafikishia wanachama.
Bwana, aisee, asante sana. Nimeona kukaa kimya kwa kweli sio vizuri.
Kweli si vizuri.
Nikaona kimya, nikaona hapana. Ngoja nikimbie kwa mwanachama mwenzangu.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Sawa mzee. Kwa mimi naenda.
Nashukuru kwa hilo. Asante.
Nifikishie taarifa zangu.
Asante sana. Birusi.
Leo hii ndo kazi ya mwisho kuhusu jamaa. Kwa sababu kila siku tunazungumza jamaa tuelewe. Sisi tumeelewana. Yaani leo ndo kazi ya mwisho. Sasa tunaenda kukimbiza huku migogo, wewe unajua migogo ya kule. Sasa leo kuna habari zako za ajabu ajabu, nyimbo zako za kijinga jinga, unajua sele. Sele yake ya mama sele ya umo. Azikai sele siku unaongea jambo moja ujue sele. Nadhani tumeelewana mwanangu. Umenielewa vizuri? Leo ya mwisho. Sasa shauri yako. Jinga, wewe vipi?
Sasa mimi nakwambia. Maana naona kabisa hao wanakuogopa. Hii mara ya mwisho. Kama usipotoka wewe nitatoka mimi. Sitojali kabisa. Afu kwenye hela unakuwa kimbelembele sana. Kwenye hela yani unatoa sana macho. Haufanyi kazi yoyote. Sasa wewe ndo wa mwisho kufika sasa hivi.
Oya, ndio nishakwambia. Hii ndio nafasi yako ya mwisho. Ukizingua tena tu leo kwenye kikundi chetu haupo.
Jamani, mimi nishamuelekeza sana. Yaani bora nyinyi leo mpoongea. Nimechoka na mimi.
Wanasema matili Salome wangu. Hiyo michezo ya jongo. Mingi mingi kama katika vitu ambavyo mmeongea na nina uhakika 100% kwamba mtaenda peponi ni hiko za kumshauri huyo, kwa sababu ujue wazee waliokufa wanasemaga kwamba asiyefanya kazi na asile. Na ukimwona mtu anafanya kazi hataki kufanya kazi mvivu vivu, ujue huyu atakupa anaishi kwa mujibu wa ndoto. Ndoto bwana ina upendeleo. Oh, ndoto ina upendeleo. Na ukitaka kujua ndoto ina upendeleo niulize mimi. Mimi bwana nimeshawahi kuota nimeokota gari. Asubuhi naamka kitandani niko peke yangu, gari sina. Nikaja nikaota nimevamia benki na mabilioni ya pesa. Kuamka asubuhi hela sizioni.
Basi nikaja nikaota tena nimevamia migodi ya dhahabu. Kuamka asubuhi sina hata dhahabu moja. Basi bana, nilipoota nimevamia choo na nimeingia haja ndogo. Oh, kuamka asubuhi mikojo ipo. Nikasema hii ndoto ina upendeleo. Msipuuze jambo la maana.
Jamaa huyu.
Kumbe watu wenyewe masizi bwana. Eti ndo mzima, ndo mzima.
Hapo vipi? Ndio nakwambia usinywe pombe. Upombe jao, pombe jao.
Oh, jamani, mimi nimewaelewa.
Tena nimewaelewa sana. Nitajitahidi ndugu zangu. Sio jitahidi ufanye kweli, sio jitahidi.
Ondokeni. Ondokeni.
Ya mwisho hii. Wewe vipi wewe?
Ondokeni.
Sauli wako.
Leo hakuna kazi usiku, ila kuna taarifa ya Birusi kafikiwa na mgeni. Yule mwanae wa mjini ndio huyo huyo
Yule tuko tunamsubiria.
Bila shaka itakuwa ndo wakati mwafaka.
haswa. Kwa hiyo Hidaya na Zuu tawatumeni mumfikishie taarifa Birusi ya kwamba zile habari zetu ambazo tuliwekeana, sijui mmezielewa. Kwa hiyo hakuna la ziada, nyinyi nendeni mkafanye kazi hiyo.
Sawa. Bibi. Chai ya leo ni tamu.
Umeona jinsi ninavyojua kupika bibi yako. Nawe natakiwa ukue na uje upike chai tamu kama hii.
Mama, kwa huyo hatojua kuja kupika, maana umwambie kucheza tu wewe.
Kwa sababu gani?
Baba Lucy.
Lucy.
Ah, mwanangu usijali. Utakuwa mkubwa mimi nitakufundisha kupika chai nzuri kushinda hata bibi yako.
Mama Lucy, kama mtoto utamlea lele mama utapata hasara leo.
Hapana.
Nakwambia kweli. Lucy,
Hasa huyu mtoto huyo.
mchezo umeweka mbele.
Oja.
Karibuni.
Karibuni.
Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri.
Karibuni chai wageni.
Samahani Bi Lucy, tuna shida na wewe.
Ngoja nikawasikilize.
Sawa sawa. Wageni hata mkae.
Kwa mujibu wa ratiba inasemekana leo hatutokuwa na kazi kabisa usiku. Isipokuwa mwenyekiti katutuma kitu kimoja. Anahitaji ridhaa yako kwa sababu kile tulichokuwa tunakisubiri tayari kimeshafika.
Nimewasikia. Nimewasikia. Ila ninawatuma tena. Nendeni kamwambieni mwenyekiti Kikoroma kwamba nitakuja mwenyewe. Isingekuwa kuwasumbua nyinyi mnakuja hapa kwangu. Nendeni, nitakuja mwenyewe.
Sawa.
Mbona mmenyongea?
Mwenyekiti kasema hawezi kutujibu kitu chochote kile isipokuwa atakuja yeye mwenyewe.
Ina maana kakataa kabisa. Basi nyie nendeni, mimi atanikuta. Yaani kawa na dharau kiasi hichi.
Tena dharau kubwa. Amesema sisi wadogo hawezi kutujibu.
Basi hamna tatizo, wala msio na wasiwasi. Mimi nitakutana naye hapa.
Mke wangu ni mzuri, kimwali bado kigori, lakini hafai kuishi na jamii. Kwa nini alikubali kuingia katika chama kile kibaya? Siamini. Kama nafsi yake ndiyo imemtuma, Nitafanya kila kinachowezekana niweze kumtoa. Na leo leo nitajua nini kilichomkuta mke wangu. Mke wangu,
Be mume wangu.
mimi nilikuwa naelekea kule kwa swaiba wangu kule. Kuna mipango ya kazi kidogo naenda kuipanga.
Mume wangu ndo asubuhi yote hii.
Ah, si unajua mambo ya kazi asubuhi bwana.
Ah, ila usichelewe kurudi. Sio nataka nipike chai muda si mrefu miaka siwezagi kubeba peke yangu.
Ah, haina shida.
Poa.
Baadaye basi.
Haya.
Bwana Kadei, mimi sina maongezi mengi. Shika hii dawa. Nawa usoni. Fumba macho.
Mwanangu, nakukabidhi huu urithi wako. Umenielewa? Hii itakufanya uheshimike, itakufanya kujulikana wewe. Umenielewa mwanangu? Haya, pokea.
Asante sana.
Kuwa mwangalifu.
Vipi bwana? Hicho ndicho kilichomtokea mkeo. Amini usiamini, hicho ndicho kilichomtokea mkeo. Na kusi, siri hiyo ibaki moyoni kwako. Usisubutu kumwambia mkeo wala mtu wa aina yoyote, utakosa faida. Kwa sababu utakapomweleza mkeo, basi atajua kila kitu kwamba wewe unakijua. Sawa? Kingine, katika kitanda chako chini uvunguni kuna maji ambayo anayatumia mkeo anapotaka kutoka kuanzia saa 6. Sawa? Sasa basi nisubiri. Bwana Kadei, kamata usembe. Huo usembe niliyokupa, kwa kuwa wewe swaiba yangu na unahitaji kujua nini kinaendelea. Ukifika nyumbani kwako, zungushia katika kitanda chako unacholala. Alafu saa 6 anapotaka kutoka huu usembe kwa nguvu yake utakuamsha. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Utakapokuamsha yule ataondoka na utamuona anavyoondoka. Ili ukusaidie na wewe ukifika mlangoni upulizie. Sawa? Utakuongoza na utaenda kujua kila kitu kinachoendelea juu ya mkeo. Sawa?
Sawa.
Umenielewa vizuri? Basi mimi nadhani unaweza kwenda. Kuwa makini juu ya hilo. Fanya hivyo bwana.
Mwenyekiti, wanachama wenzangu, nimefikiria nikasema haiwezekani na haitowezekana. Unasema? Siwezi.
Hivi Birusi, umesahau kabisa sheria za chama chetu?
Nikuulize swali.
Niulize.
Umetoa baba yako, umetoa kaka yako, bado unang'ang'ania kweli? Hivi mwaka ujao utamtoa nani wewe?
Sikiza nikwambie Birusi, nimesha saini tayari nitamtoa mume wangu. Hivyo basi, alipokuwa mbali ulisema kuwa yupo mbali. Sasa amefika, ni lazima umtoe. Au mnasemaje wenzangu?
Ndio. Haiwezekani. Sitoweza. Nasema haiwezekani.
Mkuu, Birusi amevunja nidhamu. Nipe ruksa na nguvu nikamdhuru.
Hapana. Haina haja ya kutumia jazba. Yule ni mwanachama, tumpe muda. Au mnasemaje jamani?
Sawa.
Dada, unajua leo inapata siku ya pili. Huna raha, huna amani. Kwani nini kinachokusumbua dadangu?
Ni kweli kakangu, najisikia kama nina homa. Unajua juzi nilienda shambani. Nimekata sana magugu yale, nimechoma mabiwi, nimelima sana. Kwa hiyo sijui ni yale maumivu, yani najisikia sina amani, yani kwa kweli nina homa. Nina homa kwa kweli.
Mimi najua umri wako sasa hivi umeshakataa. Na ndio maana mara nyingi nakwambia hizi kazi fanya, lakini angalia, usio unafanya tu unafanya tu. Kazi zingine tuachie sisi.
Kaka, maisha kijijini hapa ukae.
Sawa. Haya, umekunywa dawa gani?
Namshukuru Mungu kwa kweli nimekunywa dawa. Nimechemsha mwarobaini, unanisaidia. Namshukuru Mungu kwa kweli. Niko vizuri, naendelea vizuri.
Haya, ugua salama.
Nashukuru kwa hilo.
Haya.
Bibi Lucy alikuja ila akakataa kata kata.
Kakataa?
Amekataa. Ila nakutuma tena, majibu atakayokupa niletee hapa.
Sawa.
Fanya hivi.
Mwenyekiti, Birusi amekataa kata kata kumtoa mwanawe. Na akasema kama inawezekana ni bora mumtoe yeye kuliko kumtoa mwanawe.
Maneno hayo kazungumza Birusi.
Haiwezekani mwenyekiti. Mbona sisi vya kwetu tumetoa na yeye amekula? Kwa nini yeye akatae na kati zamu yake imefika? Ni lazima amtoe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Talifanyia hili kazi. Nenda wewe kafanye shughuli zako. Yaani hapo
Mbona taratibu hapo maana wewe.
Ndio, tulia. Tulia basi.
Nini?
Basi.
Mume wangu sasa hayo makusudi.
Sio makusudi kwa mimi nasia kwenye nani? Nasema makusudi.
Hapa sitaki.
Ngoja nikumalizie basi sasa tunaona ndo kwanza niko naanza.
Ukinifumua kwa nguvu.
Usiogope.
Alafu makusudi yako hayo.
Hamna.
Babu Juma mpikie kwa kwalu. Kwa kwa.
Kashaanza.
Babu Juma mpikie kwa kwalu. Kwa kwalu kwa kwa. We Babu Juma we. Hivyo hizo kipindi hiko wazee wanaishi. Sio sasa hivi wazee wanaishiwa. Kwa kwalu kwa kwa. Unajua bwana, mimi Mungu bwana amenichanganya kitu kimoja. Yaani kaumba mapenzi sijui kafananisha na kitu gani. Leo utakuta watu wanapendana, amani na upendo, wanakuwa kitu kimoja. Lakini siku leo utakuta wanakosana, wanaachana.
Unashindwa kuelewa wapi? Kwa sababu hiyo ndio itikadi ya mapenzi.
Mume wangu anaongea huyu. Na sijui hata maneno yake anatoa wapi.
Unajua bwana Chapombe, siku zote mimi niko nakujua wewe Chapombe. Huwezi kuongea kitu cha maana.
Alafu mimi si cha pombe, mimi naitwa kutafuna. Mimi naitwa kutafuna. Mimi roho inaniuma sana watu akiniita cha pombe. Kwa sababu mimi baba yangu kaniita kutafuna. Kwa hiyo mimi naitwa kutafuna.
Sawa bwana kutafuna. Katika siku ambayo mimi umeongea maneno mazuri ya kunifariji leo.
Sasa mimi nataka kusema ni kitu kimoja. Nyinyi kwa jinsi ninavyowaona mapenzi yenu kwenye cover ya nje, mnapendana sana. Muwazidi Adamu na Hawa. Ngoja nikupe siri. Inasemekana mapenzi ya Adamu na Hawa yalidumu kwa sababu hakukuwa na shemeji wala wifi. Sasa mimi nataka watu muoneshe kuwapita wale.
Sawa bwana kutafuna.
Umeelewa sijui?
Nimekuelewa.
Sababu isije sasa mkawa mnatoboa tonge wakati mchuzi umekwisha. Mimi nadhani unajua hasira zake. Sasa bwana, unajua huko bwana nilikuwa natembea. Najiuliza hizi sawabu nikampe nani mimi sawabu hizi? Nikampe nani? Sasa akasema kwa kweli sawabu hizi ni za kula. Nije kwako na wewe upate. Sasa shemeji, mimi bwana hapo bwana hali tabani, njaa inauma. Sasa kama kuna ugali huko, ugali wewe lete mimi hapa.
Kwa hiyo bwana kutafuna, pesa ya kununua hii wewe umepata, lakini pesa ya kununua chakula umekosa.
Yeah.
Alafu wewe unasemaga kula sio muhimu wewe, muhimu kunywa kwanza. Leo kipi sasa?
Unajua bwana sawabu tunashare. Kuna watu kwa shapata sawabu za kununulia mimi pombe. Sasa wewe unataka upate sababu za kununulia mimi chakula. Tuna share, we sharing sawabu ni.
Sikiza nikwambie shemeji, hapa chakula kimeisha kwa sababu tumetoka kula muda si mrefu. Ila kama vipi, njoo baadaye kidogo utakikuta.
Aya. Chupu chupu nini eh? Mai sasa hii sasa itakuwa jioni hiyo. Kwenda saizi nikilala usingizi wa pombe wa ndoto za ajabu ule. Ndoto za upendeleo ule. Sasa mimi bwana wacha niendelee huko. Nitampa mtu mwingine sababu hizi. Ila mimi nawasisitiza kitu kimoja. Msiachane. Mapenzi yenu nyinyi yadumu, kwa sababu mapenzi yenu yana nguvu, yana nguvu ya Mungu.
Kweli.
Hayana nguvu ya shetani wala ya mchawi. Mapenzi yenu yana nguvu ya Mungu. Isije tena hapa mkawa mnatoboa tonge wakati mchuzi umekwisha. Si mnajua sira zake? Basi wacha mimi niendelee.
Haya bwana kutafuna bwana.
Ila mimi nataka mapenzi yenu ya mfano. Unajua mapenzi ya mfano ni bora zaidi kuliko mapenzi ya onyo.
Mapenzi ya onyo.
Utanielewa tu. Mapenzi ya mfano ni bora zaidi kuliko mapenzi ya onyo. Utanielewa tu. We Babu Juma we. We Babu Juma we. Kwa kwalu kwa kwa. Huyo Babu Juma alikuwa basi. Kwa nini apikiwe kwa kwalu?
Ana mikelele.
Kwa kwalu kwa kwa.
Siku ya msiba wake. Sidhani kama kutakuwa kuna mwanakijiji asiyokwenda kuhudhuria mazishi yake. Kwa sababu huyu bwana huyu wakati mwingine maneno yake yanaelimisha, wakati mwingine maneno yake ndio anachukulia hivyo kama anapotosha. Lakini mimi namuelewa kweli huyu bwana wakati mwingine.
Ah, bwana mimi nimaliziege.
Sikufuata salamu yako. Kilichonileta mimi hapa kitu kimoja tu, kutaka kujua juu ya msimamo wako.
Kuhusu nini sasa?
Sikuhusu kumtoa mwanao.
Hai. Kikoroma. Nishakwambia haiwezekani. Haiwezekani hata siku hii moja. Nishakataa.
Unasemaje?
Nishakwambia haiwezekani. Nishakataa. Eti nimtoe mwanangu. Mimi? No, hata siku moja. Kaa ukijua kwamba siwezi.
Birusi, natukwambia kitu kimoja tu. Kama nitainua tena mguu wangu huu kuja hapa na wala sitomtuma mjumbe yoyote kuja kwako. Nimekuelewa kwa hilo.
Afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa nakuja kwako. Vipi kuhusu ule mzigo?
Ule mzigo bwana ulikuwa tayari, lakini vitu vilikuwa vinasumbua ni viroba. Lakini pia viroba nishavipata. Baada ya siku mbili mzigo wako utakuwa umeipata. Afadhali ulipotukuta. Zubeda. Huyu anaitwa Zuu, mke wangu. Zuu. Sasa nini sasa? Sitakutambulisha jamani hapa. Ha? Sasa vitu gani vya ajabu unavileta hivyo?
Birusi amekataa kata kata na kasema ogopi lolote.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Hidaya, mchague mwenzio yoyote, muende mkachukue hazina yetu kwa Birusi. Na mtakapopewa peni dawa.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Jamaa, huyo ndio muda wote rafiki yangu pombe tu.
Waache.
Siku zote tunaambia kijana ndo nguvu ya taifa. Si ndio? Sasa mshangaa huyu mwenzetu, kijana mwenzetu. Anakunywa pombe na sijui hela sijui anapata wapi.
Angalia nguo yake jinsi anavyoikunja kunja amevaa bana.
Hauwezi kujua bwana.
Oya, sikia.
Jamaa huyu.
Sele sikiliza. Kuna issue moja ambayo tuliwahi kudiscuss sisi wanne wanaume kamili sisi kuhusu huyo mshikaji.
Yeah.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sele sikiliza mwanetu. Unaelewa? Wewe mwanangu kwenye kambi kwanza leo haupo. Yaani unasepa na unaondoka kabisa. Ushanielewa? Sisi tumechoka ni kila siku tunakuambia wewe uvivu wako mwanetu, umeelewa?
Hivyo.
Yaani mwanangu sepa, hatukuhitaji kwenye hichi kikundi. Wewe utajua wewe katafuta wajinga wenzio kwa sisi wajinga, ondoka.
Oh, fanya hivyo.
Sasa wadau mimi
Fanya hivyo mwanetu. Wafanya hivyo sasa kama ulivyoambiwa.
Wasele, mimi kuzingua siku moja. Sikia mwanangu. Oya mcha mwanangu. Sepa. Sepa mwanangu, kwa sababu unatuzingua uleweke nini mwanangu? Mwanaume kwa binti bwana. Sepa bwana. Una faida yote hapa, unatuzingua tu.
Kiko wapi? Kiko wapi? Ukaifanya mimi hapa kunisimanga simanga hapa na kunisema kwa nongo zako, mbona umeondoka wewe? Yaani nimefanya la maana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote bwana, mtu mvivu anakuwa tofauti na mchawi kwa sababu wote wanarudisha nyuma maendeleo.
Kabisa.
Nyinyi mnanielewa. Yule anakuwa bwege bwege bwana kama mtu wa mjini. Maana watu wa mjini hawana formula ya maisha na akili zao haziko sawa. Wana tabia za ajabu za kushangaza. Wewe umeelewa kitu kimoja.
Tupe baba, tupe.
Unajua watu wa mjini wana kasumba moja nikwambieni, kwa sababu hawatumii maarifa katika maisha. Wote utakuwa unanielewa sana. Kwa sababu mtu wa mjini utamwona mtu anavua suruali ya 90,000 kwa sababu ya kondomu ya 300. Sababu si ana akili fyatu. Au kuna watu wengine wanajiita matajiri lakini maarifa hawana. Wewe mtu ananunua gari ya milioni 50 analaza nje, alafu mke tu 300,000 anaenda ndani. Sababu sisi sawa yake inapotea. Sasa nakwambia ni vitu vyenye maana nyinyi mnasema maskani.
Angalia sasa.
Hii mataira. Ina sisi
Baba, tuachie hata moja basi.
Oya mwanangu,
oya mwanangu, oya. Mimi naenda huku. Mwanangu nigeta mmoja basi bwana.
Wanja yako wewe unaomba kiama. Njaa yako wewe sio watu tufe kwa sababu ya njaa yako.
Au kaenda wewe. Ile mimi siwezi kwenda.
Kwani mtoto.
Mimi kwa swala mwanangu usiende peponi.
Birusi. Birusi.
Tumetumwa na mwenyekiti.
Umetumwa nini?
Kutupatie hazina ya chama.
Ya nini?
Umekiuka masharti ya chama, hivyo basi unatakiwa uturudishie mpaka pale utakapobadilisha maamuzi.
Kuna kingine?
Mbona umekaa huku nyuma peke yako? Alafu naonekana ni mtu mwenye mawazo. Kaka, sinaongea na wewe.
Mna dadangu. Nimefukuzwa kazini.
Kwa nini?
Kiukweli kabisa Salum kachangia kiasi kikubwa mimi kunifukuza kazini. Wanasema mimi mvivu.
Kweli wewe ni mvivu?
Mimi si mvivu. Si basi tu ameamua.
Kuwa na furaha. Mimi nitaenda kuongea nao na imani watanielewa tu, usijali, sawa? Furahi basi.
Ina maana hii hali imemwanza saa ngapi?
Mjomba, mimi mwenyewe sielewi. Maana nilitoka mimi pamoja na mke wangu na wale kijana wangu. Sasa wakati narudi ndo nakuta hali yake kama hii mama. Kwa hiyo mimi mwenyewe sielewi mjomba.
Sawa, nimekuelewa. Kwa cha msingi ambacho mimi nakiona sasa hivi, twende tumchukue ili mradi aende akapate tiba.
Sawa.
Kaka. Kaka.
Karibuni. Mbona mmeishia huko?
Usijali. Tumetumwa na Kikoroma. Leo hapa ataletwa mgonjwa yule ambaye alikuwa katibu wetu wa chama. Hivyo basi hautakiwi kumtibia.
Kwa nini sasa sitaki kumtibia?
Hautakiwi kusema chochote. Unachotakiwa kufuata kile tunachotaka sisi.
Mimi nishachoka. Kilichobaki sasa nyewe fanyeni kazi yenu na mimi nifanye kazi yangu. Kwa sababu unaona mnaiharibia taaluma yangu. Nyewe fanyeni yenu na mimi nifanye yangu. Mimi nataka kutibia bwana.